Mambo vipi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati? Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Siku hii ya leo Gwiji la Vipaji nitakwenda kufundisha jinsi gani ya kubana staili ya dread hii ambayo unaiona kwa dread fupi. Staili hii inaitwa Criss Cross. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, na kuomba ungana nami kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujifunza kwa namna moja au nyingine. Na kuomba usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Asante. Habari, jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Siku ya leo Gwiji la Vipaji nitakwenda kufundisha au kuelekeza jinsi gani ya kubana staili hii ya dread ambayo inaitwa Criss Cross, lakini ni kwa nywele nne tu, na upande wa kisogoni nitaweza kuweka staili nyingine tofauti. Manake staili ya Criss Cross itaishia tu usawa wa kisogo, lakini huku nyuma nitabadilisha kidogo, ndugu mtazamaji. Hivyo kama ndo kwa mara ya kwanza ndugu mtazamaji unaanza kutazama video hii au ndo kwa mara ya kwanza umeingia kwenye channel ya Gwiji TV ndugu mtazamaji, basi ni kuombe tu kama bado hujasubscribe na kuomba subscribe sasa kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Utaona kikengele cheusi, utabonyeza pia. Kikengele cheusi hicho kinakusaidia wewe kuwa wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video zangu zote za mafunzo ambazo nakuwa naziweka ndugu mtazamaji. Okay, kama nilivyosema hii staili itakuwa na nywele nne ambazo zitakuwa zimeshuka ndugu mtazamaji, lakini hii style inaitwa Criss Cross ndugu mtazamaji. Kama unavyoona nimeanzia hapa katikati ya utosi, nywele mbili kurudi nyuma ndugu mtazamaji, na pembeni naacha, pembeni naacha. Kama unavyoona nimeanza upande wa kushoto, nimeisuka hiyo moja, lakini wakati unabana style hii lazima ugawe dread katika mistari ile ambayo unataka kubana. Ukitaka kubana mistari mitano ni wewe, lakini mimi nabana mistari minne ndugu mtazamaji, kutokana na staili yangu ambayo nimeamua nielekeze siku hii ya leo ndugu mtazamaji. Kama unavyoona huu ni mstari wa pili, lakini kushoto nimeziacha nywele na kulia pia nimeziacha dread hizi ambazo bado hazijabanwa. Kwa naendelea kubana dread hii au kubana hii hapa, hizi hapa ya dread za katikati ili utoke mstari mmoja ambao ndio unaounda style inayoitwa Criss Cross. Criss Cross ndugu mtazamaji, kwa wewe ambaye hauelewi nini maana yake, ni vile dread zinavyopishana. Umeona kwamba ya kulia inaingia kushoto, ya kushoto inaingia kulia. Hii ndio maana kuu ya Criss Cross. Inawezekana unasikia lakini hauelewi kwa nini style hii inaitwa Criss Cross. Kwa hiyo hii style huwa inabanwa sana na wanaume, lakini pia yeyote anaweza kubana, tofauti na vile mwanaume kubana staili za kike hawezi, lakini mwanamke anaweza kabana staili zozote zile kwa sababu staili iko simple sana. Umeona kwa huku kulia, naanza nako kulia huku ambako niliziacha ndugu mtazamaji, kama unavyoona nachukua hizi hapa ndipo inapotokea maana criss cross, ndo kama hivi kwamba hii nywele ya kuja kushoto naileta kulia, lakini hii ya kulia nayo naichukua naipitisha kwa juu hapa, inakuja huku upande wa kushoto. Ndio maana kuu ya criss cross. Hii style kuitwa criss cross ndo hivi. Umeona ya kushoto inaichukua naipandisha hapa juu ndugu mtazamaji, naipandisha hapa juu kuelekea upande wa kulia, lakini pia nitaichukua ya upande wa kulia itapita tena hapa juu ndugu mtazamaji, na itaelekea upande wa kushoto. Kwa hiyo staili hii inakuwa ni mwendelezo, ni hivi hivi ndugu mtazamaji. Kwa hiyo staili hii pia unaweza kubana nywele mbili, mwingine anaweza kubana nywele tatu, kama mwingine asipopenda anaweza kubana nne kama hivi nilivyobana mimi. Lakini hizi nilivyobana mimi ndugu mtazamaji, mwingine unaweza kubana kwa mfumo kama nywele, mtu aliyesuka nywele minyoosho, bado style itaitwa criss cross ndugu mtazamaji. Yote ni kwa sababu ya kupishana huku kwa haya mashina ya dread ndugu mtazamaji. Lakini pia kuna mwingine anaweza kaamua akabana style ikashuka hapo katikati nywele moja tu, lakini bado ikaitwa criss cross na ikashuka mpaka chini mikee ikaning'inia, ni wewe. Lakini mimi Ya leo sitaki mikia ining'inie, nitabana tofauti ndugu mtazamaji, kama vile ambavyo utaendelea kuona ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe ndugu mtazamaji, usiwe mchoyo na kuomba subscribe, kwa sababu unapo subscribe inakurahisishia wewe kuwa karibu sana na video zangu nyingi ambazo ninakuwa ninazirusha hapa. Itakusaidia wewe usipitwe na video nyingi za mafunzo ya ususi mbalimbali, kusuka yeboyebo, nywele za mkono, mabutu ya rasta, knotless, lakini pia majongoo, kwa sababu Gwiji la Vipaji bado nina mafunzo mengi ambayo nitarajia kuendelea kuyarusha hapa hapa katika channel yako pendwa ya Gwiji TV. Mwisho wa siku nafunga hapa ndugu mtazamaji, kama nilivyosema hapo awali kwamba sifiki mpaka mwisho, kwa sababu huku nyuma nataka niweke staili tofauti, sitaki mikia ishuke mpaka chini, lakini wewe ukiamua kuishusha mpaka chini unaweza ukaishusha ndugu mtazamaji, na hakuna tatizo lolote. Okay, na mia upande huu mwingine ndugu mtazamaji, tunaenda kama tulivyoenda upande ule kule wa kushoto ndugu mtazamaji, na kuja huu upande ndugu mtazamaji, process inakuwa ni ile ile. Unazungusha vile vile, za kulia zinaenda kushoto, za kushoto zinakuja kulia, lakini zinakuwa zinapandiana ndugu mtazamaji, na ndipo lilipotoka neno la staili hii kuitwa criss cross. Ndugu mtazamaji, kwa wewe ambaye hujui au haufahamu, inawezekana unaziona staili hizi watu wanasuka kama minyoosho, lakini hujui jina lake. Kwa hiyo siku nyingine inapaswa utambue kwamba hii style inaitwa criss cross ndugu mtazamaji. Lakini kwa mahitaji ya huduma zangu ndugu mtazamaji, Gwiji la Vipaji, kwa mahitaji ya kuanza dread, kurepair dread, kuunga dread, lakini pia pamoja na kufumua dread ndugu mtazamaji, Gwiji la Vipaji nafanya pia huduma hizo. Na pia kwa wale ambao wanahitaji kusuka yeboyebo, mambo twist, selfie, mabutu ya rasta njia mbili, njia tatu, Gwiji la Vipaji kushonea maweaving, kuchora tattoo, lakini pia kuchora maua ya piko na hina ndugu mtazamaji, Gwiji la Vipaji nafanya pia. Lakini pia na wale ambao mnataka kujifunza uchoraji mbalimbali wa vitu mbalimbali, lakini pia ikiwemo wanja ndugu mtazamaji, ikiwemo tattoo, ikiwemo maua ya piko kwa mabibi harusi, Gwiji la Vipaji pia nafundisha ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kwa mahitaji ya huduma zangu unaweza ukanicheki kwa namba ya simu ya 071264 408, 071264 408. Ndugu mtazamaji, tukiwa tunaelekea ukingoni katika hatua ya kwanza, ndo hapa nahitimisha hatua ya kwanza, lakini pia usiache kufuatilia hatua ya pili. Endelea kuangalia video hii ili uweze kujua hatua ya pili tunafanyaje. Ndugu mtazamaji, hapa nahitimisha. Umeona mikia sijafikisha mpaka chini kama nilivyosema, huku kisogoni nataka nibadilishe. Umeona muonekano wa mbele mpaka kufikia usawa wa kisogo imeishia hivyo ndugu mtazamaji. Sasa tunakwenda katika hatua ya pili ndugu mtazamaji. Hatua ya pili tunaenda kubana tofauti pia ndugu mtazamaji.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.